Je, rafiki yangu, unawaza nini brother?
Jiko rafiki yangu, kumbuka kwa sasa sina baba wala mama.
Brother, natambua hilo, ila cha kufanya naomba ufuatilie waliohusika na kina nani.
Jiko rafiki yangu, hata niwafuatilia niwajue ni kina nani, babangu hawezi kufufuka kamwe.
Hello mkuu.
Okay, niko nataka nikwambie waje Mr.
Mm?
Jiki waweze kufuatilia ipasavyo kwa sasa hivi.
Eh? Sawa mkuu, ila nipo peke yangu kituoni, mwenzangu yupo likizoni.
Hiyo haijalishi, nataka ni upelelezi uanze sasa hivi.
Sawa basi, acha niende moja kwa moja hadi kwenye ile familia nikachukue upelelezi huko.
Sawa, ukifika utaniambia.
Acha nikimbie mara moja nikachukua hayo maelezo.
Haya.
Haya.
Sasa brother, tutafanyaje mpaka tujue hawa watu ni akina nani?
Mimi nachoona ni mambo tuyapeleke kotini.
Unajua tena mimi sijui labda hiyo mambo imechukua muda gani. Sasa inakaa wewe ulidelay ama hiyo mambo sasa sijui itakuwaje sasa mwanangu.
Ah, sasa tu unakumbuka kabisa tulikuwa shuleni tulipigwa ghafla tu. Kufika hapa utaratibu huo kwanza mpaka uende kuripoti ni kazi nyingine tena.
So basi wewe ni jukumu lako.
Hello?
Natumai unaongea na mtoto wa marehemu Mr. Jiki.
Ya, unaongea na mtoto wake. Sijui naongea na nani?
Unaongea na maneja wake wa kampuni ya simu.
Ndio?
Nataka kufahamisha kuwa ndio nachokuambia usiwe mbali na kampuni, maana amebakia kama kichwa cha familia.
Ndio? Ndio? Okay, sawa.
Okay, nikutakia siku njema.
Sawa, nawe pia.
Karibu mlango kwanza.
Mambo.
Poa.
Sasa mwanangu, ngoja mimi niwache mambo zenu, ngoja nikaandae mzigo fulani hapa hivi.
Okay, sawa.
Yeah, no.
Babe, nimekumiss.
Nimejua umenimiss, lakini naomba uondoke hapa nyumbani. Sitaki kusikia sauti yako tena.
Lakini babe, nimekuja hapa kukufariji na kukupa pole.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa unataka kukaa na mimi hapa?
Nimekuja kukuhudumia hapa hadi utakapopata nguvu.
Chantel, najua unataka kufanya yote sababu unanipenda. Acha nikwambie, kwa sasa hivi sina hisia na wewe, naomba uondoke.
Babe, lakini nakupenda.
Unanipenda wapi? Naomba uondoke. Hivi usikii? Ni kama unaning'ang'ania. Mimi nimekwambia sina hisia na wewe. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Siondoki.
Naomba uondoke, sawa?
Siondoki.
Chantel, naomba uondoke. Toka kwangu, nimesikia
Siondoki.
Wewe mwanangu, kuna nini tena hapa ndani?
sikupendi. Naomba uondoke. Wewe Chantel, amka.
Wewe mnagombana nini hapa ndani?
Ah. Yule mshani kama ananichanganya.
Anakuchanganya?
Sina hisia na wewe, alafu na kama ananing'ang'ania. Sina kwenye boma yangu.
Mbona una hisia na yeye na mpenzi wako?
Naomba uondoke.
Mbona hauna hisia na yeye na ni mpenzi wako?
Kwa mpenzi wangu sio tatizo, ilikuwa tu zamani mwanangu. Sasa hivi sina hisia na yeye.
Mwanangu, tambua kuwa Chantel nakupenda wewe.
Sio tatizo. Hivi kumbuka sasa hivi nina shida gani?
Mbona sasa una hisia na yeye?
Anatakiwa niache peke yangu, nikae peke yangu, niwaze peke yangu, nijue cha kufanya ni kipi.
So unatakaje sasa?
Mimi nataka uondoke. Chantel, naomba uondoke.
Aondoke kivipi? Shem, tulia, tulia.
Ondoka.
Tulia Shem. Anaondoka kivipi mwanangu huku ndani?
Hivi hausikii?
Ah, ni kama si mpenzi wako tena.
Sio mpenzi wangu.
Haina noma.
Ondoka.
We mwenyewe ndo shahidi, nilimpenda kwa dhati, kwa dhati. So kama sitongozwi, ila naheshimu yake nafasi tena zaidi, nilijiona mwenye bahati, bahati.
Karibu, mlango uko wazi. Karibu.
Asante.
Hapa ni nyumbani, karibu.
Asante. Ni pazuri?
Asante kweli.
Ni pazuri.
Karibu, labda nikuletee kinywaji gani?
Hamna, mimi nipo sawa, usijali. Okay, mimi ndo Denki ambaye kuna chat na FB kwa nitumia location, leo nimeona nije nikuone.
Nimefurahi sana kukuona Denki.
Mimi nimefurahi kukuona. Ila
Ila nini tena Denki?
Sylvia, nilipokuwa nakupenda sana, ila naogopa mwanamke nikikuangalia naona mwanamke wa gharama, siwezi kukumudu kukuhudumia. Sijui kama utanielewa upendo wangu. Kweli nakupenda sana. Lakini nikiangalia hata nyumba unayoishi, mazingira haya, siwezi kulipa hata nyumba rent yenyewe. Sijui kama utaelewa upendo wangu jamani.
Denki, upendo sio pesa, gari ama nyumba. Upendo ni hisia kutoka moyoni. Kama mimi niliamua kutumia location kuja hadi kwangu, inamaanisha nakupenda sana. Usijali, usiwaze na mambo ya pesa. Hii nyumba zote tutazimudu tu, nakupenda pia.
Sylvia, sikudhani kama ungeweza kunikubalia kwa hali yangu hii. Maanake siku hizi wanawake wa sasa wanathamini sana pesa kuliko upendo. Nimefurahi kusikia hivyo.
Usijali Denki, mapenzi ni hisia. Hata uwe na gari, pesa, lakini hisia kutoka moyoni.
Sylvia, umesema unanipenda. Tamini tu unanipenda kweli?
Hamna, si nimeshakwambia nakupenda.
Ama nataka niamini kwa vitendo japo kwa leo tu.
Haya basi, ndio kuchunga.
Hello? Oh, unakuja sasa hivi nakuja. Sawa sawa.
Mbona mapema? Si ungekaa japo kidogo hata nikuandalie kitu kule.
Hapana, mimi simu ni dharura sana. Na kikao, inabidi niende, siku nyingine nitarudi, usijali.
Jamani.
Usijali bibi, nitakuja.
Sawa basi.
Sasa naomba nikuache.
Haya basi, kwa heri. Denki, tambua nakupenda sana, usitese moyo wangu.
Usijali, wako upo sehemu salama.
Sawa basi.
Yes mwanangu. Inakweli. Ufiki. Hivi unakumbuka yule demu ambaye alikuwa kule shuleni?
Namkumbuka.
Yupi huyo kama namkumbuka isee?
Silvia, si Silvia.
Ah, ndo mwenyewe baba. Yule demu nampenda kinoma.
Wallahi.
Ah, kwani hujajua?
Ah, zimjui.
Kwani nyumba ambayo inatumia ndani ya nani?
Unajua labda ya babake kwa nyumba yeye.
Wewe naye vipi? Yeye ni babangu mwalimu Msadiki.
Ah, inakuja niishi nyumba kwa nyumba kubwa kama ile na inayo hii nyumba ndogo kama hii.
Ya, hamna. Ile nyumba babangu ndiye alimpa.
Afu unajua mwanangu, ile nyumba ni kubwa kuliko hii.
Kweli?
Ni kubwa.
Ah, si unajua babangu alikuwa mapendeleo juu anajua mimi mwanae ni mimi tu ndo wa kipekee, nilikuwa nampenda sana.
Da, mwanangu, ile nyumba ni kubwa mwanangu, unajua.
Kweli?
Ah, ile nyumba ni kubwa mwanangu.
Kama babangu
Sasa uliamua kumtrust aje na kumpea nyumba kama hiyo?
unajua nini? Babangu alitokea akagundua kuwa nilimpenda sana. Ndio maana aliamua kumpatia ile nyumba.
Hodi wenyewe.
Oh, karibu.
Eh, mko?
Ah, karibu. Si tupo.
Naona mmepumzika.
Na tunapumzika.
Kwa pastori.
Yeah.
Ile kukuletea kiti.
Eh.
Eh, kamletee.
Niona.
Hapana, sijai kuona.
Hujai niona, si ndio?
Hapana, sijai kuona.
Leo nimeona niwatembelee, tuongee moja mbili tatu.
Ndio? Ah, karibu sana, karibu sana.
Tuone vile tutasaidiana.
Sawa, karibu.
Vijana, acha nitoe hii macho nne ndo Mnione. Sawa, mimi naitwa Ian, afande wa upelelezi. Nimekuja mahali hapa ili kupeleleza kifo cha marehemu mzee alikuwa anaitwa Mr. Dick. So ningependa tufahamiane vizuri ndio tuingie kwenye maelezo.
Sasa afande, mimi naitwa Jiko.
Mimi ni TMK. Mwalimu Mr. Dick ni babangu. Jiko ni rafiki yangu.
Nashukuru kuwafahamu. Sasa MK, upo tayari kuungana na serikali kwa ajili ya huu upelelezi?
Nipo tayari kwa lolote ile, maana kifo cha babangu Mr. Dick kinaniuma sana.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Naomba kuuliza maswali machache ila uwe muwazi. Naomba kuuliza kuwa muda Mr. Dick amefariki ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa shuleni, nilipigiwa simu ghafla kuwa babangu amevamiwa, kwa hiyo ndio nikakimbilia kule nyumbani.
Alipovamiwa hakukuwepo na mtu yeyote, maana alivamiwa nyumbani, alikuwa nyumbani. Na muda huo ambao amevamiwa, mama au mtu yeyote hakushuhudia mauaji hayo. Mbona unalia? Mwanaume hafai kulia.
Afande, kwa kweli nauma. MK kwa sasa hana baba wala mama. Na mama yake alifariki wakati akiwa anajifungua dadake mdogo.
Oh, pole kijana, ila jikaze. Jiko, endelea kumwangalia mwenzako. Siku yoyote akiwa sawa, nitarudi kuchukua maelezo. Manake mtu akiwa kwa hali kaa hii, hafai uwe mbali naye. Mfike karibu, mtie moyo. Sawa?
Afande, naomba mweze kusaidia kwa hili.
Sawa, ngoja mimi nikawaache, nikashughulike na mambo mengine ofisini. Sawa. Sawa, mbaki salama.
Nashukuru.
Haya.
Tujiandae sasa tuende kumwangalia Sylvia. Yule usema anakupenda kuliko Chantel. Naona muda sasa. Da. Kwani mke yupoje? Mbona umpendi Chantel? Hivi mimi nikiamua nimchukue atanichukuliaje? Atanikasirikia ama itakuweje?
Jiko mwanangu, kuna nini? Sije twende. Oh, Sylvia. Kitu gani nilichokukosea mpaka ukose kuja kuniona nyumbani? Maana huku nyumbani sipo sawa, maana babangu Mr. Dick amefariki. Kitu gani nilichokukosea hicho?
Kumbe babako amefariki. Pole baby, sikuwa najua. Ila usijali, nitakuja tu.
Okay. Nilikuwa naomba uje kule nyumbani tuweze kukaa wote.
Ah baby, nyumbani sitakuja kuishi. Hapa niko sawa tu.
Shem, naweza kuuliza kitu?
Uliza tu.
Hivi kweli Shem, unampenda mke?
Wewe unaonaje?
Sasa mbona kwa amekuja kumsalimia nyumbani unakataa? Inamaanisha umpendi. Eti Shem. Kwa mwenzako anakupenda yeye muda wote tu anakuanza yaani anakuangalia tu, mambo yako tu ndio anajua kwanza kwa nyumbani. Shem.
Nipokee simu mara moja. Hello? Ndio? Ndio? Okay, sawa, nakuja mara moja. Sawa. Silvia, acha isitukuache, nimpige simu mara moja. Tutaendelea kuongea.
Sawa, ukipata muda utanipigia, tutawasiliana tu.
Jiko mwanangu, tunaweza tukaenda. Silvia, acha isitukuache, kuja tuende.
Basi kwaheri.
Okay, sawa.
Tutaongea.
Okay, sawa.
Kijana nikawa ananipenda sana. Na siku akijua simpendi, nampenda mwingine itakuweje?